Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani unayetutizama, hapa tulipo tuko sehemu ya Kaloleni, tuko na ustadh ambaye kwamba ndiye mudiri wa markazi ya Tauhid, markaz na madarasa ya mayatima ambayo kwamba walijengewa vyoo na Sisters for Islam. Hapa tulipo tuko na ustadhi kwenye shamba lao walilopatiwa kwa lengo na madhumuni kwenye wao kupanda vinavyostahiki kupandwa ili kuangalia maisha ya mayatima na kwenye kuwalea mayatima. Mimi sina mingi ya kusema isipokuwa namkaribisha ustadhi aweze kutueleza hapa yuwapanda nini na ni kitu gani wanachokifanya. Karibu sana ustadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Muhammad Kazungu, ustadhi wa ile madrasa Tauhid Orphanage Center pale Bondora. Ni kwamba saa hii tuko katika ile shamba ambayo kwamba eka mbili, 2 acres. Hizi ni kwamba tumepawa kwa ajili ya usaidizi wa wale watoto mayatima. Kwanza kabisa ukulima ulianza kuleta shida kwa sababu huwezi ukamvuta mtu na shughuli zake, yeye pia vile vile na ametegemewa majumbani, kama vile kamati usemo unamleta katika shamba aje alime mahali fulani, tupande kitu fulani cha kuwasaidia mayatima. Ikaleta kazi kubwa sana, shida kubwa ya jambo kama hilo. Sasa ikabidi niyavulie kanzu jambo kama hili, kwa sababu mimi ndio nakaa nao. Nikaanza kupanda mahindi katika zile 2 acres. Nikaona sasa mahindi huisha na ikawa pale ndani bado hakujapatikaniwa chochote, ni mahindi tu peke yake. Ikawa sasa ule umuhimu wa ile shamba tunakosea. Nikaitia mhogo pale ndani. Nikaona pia vile vile kutia ule mhogo ndani pia vitu viwili bado shamba inahitaji, tunaihitajia na hiyo inatuhitajia. Ikabidi sasa tukaanza kupanda vitu vinginevyo. Kwa mfano hapo tulipo tayari ni kwamba kuna mabenda, kuna mapilipili boga, kuna mchicha, kuna mnavu, mpaka kuna vitu vingine kama vile mipaipai, mpaka kuna vile viazi tamu pia vile vile tunapanda hapa, pia vile vile spinach tunapanda hapa, pia vile vile kuna vitu vingine kama vile njugu tunapanda pia, ili kuboresha na kuzidi kuendeleza maisha, wapate maisha mazuri wale watoto mayatima. Sasa kitu ambacho kwamba kinazidi kuleta ugumu katika shamba hii, kuna vitu kama hivyo ambavyo tumevipata, hatujui tutavinunua na nini ama tutavipata vipi, vitu kama hivyo tulivyovitaja. Na pia vile vile kuupanda mmea, kuna wadudu, dawa ya kuwa wale wadudu iko wapi? Waweza kupanda shamba lote, lakini sasa ukawa wadudu wanakula. Sasa ukawa sasa nguvu zimekwenda na hamkupata chochote kwa sababu ya wale wadudu. Pia kuna masala ya mbolea pia vile vile, mmea ukue kwa wakati mzuri na wakati unaofaa, na pia vile vile watoto pia vile wafaike na mimea kama ile kwa wakati mzuri, hakuna. Pia vile vile kuna kitu kama vile yale mashepe yale, utapata kwamba kama ni mbolea utaitia na mkono pengine sehemu zote. Sasa kile kijiko kile, ile shepe utazungusha na gunia, utazungusha na nini, tukawa tunahitajia hata wheelbarrow pia vile vile. Kwa hivyo ndugu zangu ambao kwamba mnatutazama, hayo ndio ambayo kwamba kwa kweli katika shamba hii inahitajia. Na kuna kitu chengine, wakati mwingine huja mvua ikawa nyingi, mimea yote tumepanda lakini ikaharibika. Sasa kuna ile mifuko ya kupandia ile, ni kwamba utaipanda hata kama ardhi itajaa maji, lakini mimea bado iko juu juu, mnaendelea kuvuna. Sina mengi kwa hayo, inshallah narejesha usukani huu kwa ustadhi wetu hapa inshallah.
Shukran ustadh, barakallahu fik. Ndugu katika imani mtazamaji, umemsikia ustadhi kwa aliyoyazungumza, na hapa ama kwa haya aliyoyazungumza twarudi pale pale kwenye malezi ya kuwalea mayatima. Shamba hili ni kutafuta chakula kwa sababu wa mayatima. Kwenye chakula mayatima kula, na kipatikana chakula cha zaidi kuweza kuuzwa ili mayatima wapate mengine yanayostahiki ambao kwamba hawawezi kupata kwenye shamba kama hili. Ustadh, mimi leo nimekuja hapa na kwenye kuja kwangu Sisters for Islam vile vile waliweza kunitumia amana, na amana yenyewe ni shilingi 35,000. 35,000 hiyo nitaigawanya mahali pawili, kwenye mayatima nyinyi na kwenye mayatima ambao kwamba ni jirani zenu hapo mbele, ambapo kwamba wao waliwahi kutoa sauti yao kwenye pia wao kulilia kilio cha kuhusu masala ya shamba, wana vitu ambavyo kwamba wahitajia. Nitakupatia hivi sasa kwenye 35,000 hiyo nusu yake 17,500. 17,500 ni yenu ustadhi, kwa kila mnachohitajia kwenye masala kama haya. Ndugu katika imani, 17,500 ni hii hapa, namkabidhi ustadhi na namwomba ustadhi ahesabu pesa kama hii. Kisha tukitoka hapa, inayofuata ni video ya pili ya madrasa nyingine ya mayatima ambapo kwamba wao wana shamba na wao pia tutawapatia 17,500. Tumegawanya sehemu mbili kwa kuwa wote ni mayatima na wote ndio walengwa, na walengwa ni mayatima. Hawa tutawapa nusu na wale tuwape nusu, ili watoto mayatima wasisikitike katika dunia ya Allah tabaraka wa taala. Ustadhi, pokea pesa hii na nakuomba uhisabu ipate kusikiwa. Ni kweli 17,500? Naam.
Naam. Sasa ninaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 200 na hii 300, 17,500. Shukran jazila.
Naam, hii 200 na hii 300, 400, 500.
500 na 7.
Kwa hivyo 17,500. Barakallahu fik. Je, una lipi la kusema ustadhi?
Mimi langu la kusema ni kwamba Mwenyezi Mungu awajaze kheri katika dunia hii, kabrini na kesho akhera inshallah, katukutanishe peponi inshallah.
Ndugu katika imani unaotizama, hususan Sisters for Islam, wallahi mwafanya mambo ya kheri sana, na haya mnaoyafanya Allah tabaraka wa taala yuwaona na Allah tabaraka wa taala yuwasikia kwa kila mnalolisema na kwa kila mnalopanga na kwa kila msaada ambao kwamba nyinyi mwasaidia. Allah tabaraka wa taala hatupi amali njema ya mtu. Kila amali njema mtu anaoifanya, basi Allah tabaraka wa taala ni akiba humwekea, atakwenda kuiona mbele ya Allah tabaraka wa taala. Haya mnaoyafanya Sisters for Islam, biidhnillahil karim, Allah tawalipa fi dunya wal akhirah, na Allah tafaulisha fi dunya wal akhirah, kama ambavyo kwamba umeenda mbio kwenye kuwasaidia mayatima kama hawa na wengi wengineo wenye kusimama na sisi kwenye masala ya khairati. Allah tabaraka wa taala awalipe kila la khairi fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wabillahi tawfiq.